Mpaka sasa napenda tu kuambia kwamba kama wewe ni shabiki wa Yanga, basi endelea tu kuenjoy, endelea kufurahia. Hii ni baada ya kuweka historia kubwa na wewe kuwa mmoja wa kushuhudia kichapo kizito kwenye upande wa dabi ya Kariakoo. Bana, tunafahamu kwamba mechi ya Simba dhidi ya Yanga imetamatika na kwa upande wa Yanga wameweza kuibuka na ushindi mkubwa zaidi wa mabao 5-1, mechi ambayo ilikuwa na ubora wa hali ya juu. Sasa kichapo hicho cha Simba kimeenda kubadilisha kabisa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Na hapa kama kawaida ninakwenda kukutajia msimamo na ninakwenda kukutajia namna ambavyo eneo la wafungaji mambo yako vipi. Lakini pia kikubwa nikwambie tu kwamba wewe kama ni shabiki ambaye umeridhika na ushindi huu wa Yanga wa 5-1, comment ka emoji fulani hivi kakucheka itakuwa ni vizuri zaidi. Lakini kama ambavyo tunafahamu, kikubwa ni kuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Bwana, Simba imepoteana kwa Yanga mabao 5-1. Kichapo hicho kimewafanya kwa upande wa klabu ya Simba washike kichwa tu baada ya goli la Kennedy Musonda dakika ya 4, baadaye Kibu Denis akasawazisha dakika ya 9, lakini pia Max Nzengeli dakika 63 akafunga la pili kwa Yanga, bao la tatu dakika 73 Stephane Aziz Ki akafunga, dakika ya 77 akafunga Max Nzengeli la 4, Pacome Zouzoua akafunga bao la 5 dakika ya 86, na matokeo yakawa hivyo 5-1. Sasa baada ya kula kichapo hicho, twende tutazame hapa kwenye eneo la wafungaji mpaka sasa hivi liko vipi. Tukishatazama wafungaji na wapiga pasi, tutakwenda kutazama moja kwa moja kwenye eneo la wachezaji ambao wanaongoza asisti. Mpaka sasa hivi Stephane Aziz Ki ana mabao 7, Max Nzengeli ana mabao 7, wote hao wa Yanga, lakini pia anafuatiwa na Jean Baleke ana mabao 6 ndani ya klabu ya Simba, Feisal Salum ana mabao 5 ndani ya Azam, Pacome Zouzoua ana mabao 4 ndani ya Yanga. Hao ni wachezaji watano wenye mabao angalau 5 mpaka 7. Lakini pia kwenye eneo la assist ametawala Kouassi Attohoula ambaye yeye mpaka sasa hivi ana assist 5, ndiye ambaye anaongoza, akifuatiwa na Jibla Sila ambaye ana wa Azam ambaye ana 3, huku Clement Mzize naye pia ana 3, Luis Miquissone ana 3, Ladack Chasambi ana 3 pia, Awesu Ali ana 3, David Bresson ana 2, Stephane Aziz Ki ana 2, Kibu Denis ana 2, Max Nzengeli ana 2. Wachezaji wengi wapo, kina Kapombe, kina Mohamed Hussein wapo namna hiyo. Sasa hapa twende tutazame msimamo namna ambavyo ulivyo kwenye upande wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Yanga anaongoza msimamo akiwa na alama 21 baada ya kucheza michezo 8, akiwa amefunga mabao 25, akifungwa mabao 5. Lakini pia nafasi ya pili ni Azam akiwa na alama 19 kwenye michezo 9. Lakini pia nafasi ya tatu ni Simba, wao wana alama 18 wakiwa wamecheza michezo yao 7. Lakini pia nafasi ya 4 Dodoma Jiji alama 15, KMC nafasi ya 5 ikiwa na alama 15, nafasi ya 6 JKT Tanzania alama 14, Kagera Sugar nafasi ya 7 ikiwa na alama 12, Tabora United nafasi ya 8 ikiwa na alama 10, Singida Fountain Gate nafasi ya 9 ikiwa na alama 9, Mashujaa nafasi ya 10 ikiwa na alama 8, Ihefu nafasi ya 11 ikiwa na alama 8, nafasi ya 12 Namungo ikiwa na alama 7, Coastal Union nafasi ya 13 alama 7, Tanzania Prisons nafasi ya 14 alama 7, Geita Gold nafasi ya 15 alama 6, nafasi ya mwisho ni Mtibwa Sugar ikiwa na alama 5. Kwa hiyo msimamo mpaka sasa hivi upo namna hiyo. Bana, mambo hayo unaionaje sasa Yanga ya msimu huu namna ambavyo ilivyo? Toa maoni yako nami nitapitia. Shukrani.